Inuka. Inuka, changamka. Twende. Usalimie Njombe. Hapo sasa amani ipo mume wangu. Hapo vipi? Mimi sifurahi.
Nimecheka mke wangu.
Umefurahi eh? Sasa ngoja nakuja sasa hivi. Sawa? Bye.
Kisema wa nini kwangu nimempata, nimempata. Ukisema wa nini kwangu umempata, umempata. Huyo ni wangu.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Jambo. Samahani mamangu, mimi nimekuja hapa lakini nina shida, sijui unaweza ukanisaidia.
Shida gani?
Mimi unavyoniona hapa nimetoka kijijini na siku nzima ya leo nimehangaika sana kutafuta kazi, lakini nimekosa. Sasa kwa bahati nzuri, wakati napita kwenye pitapita zangu nimeona kama uko peke yako unaosha vyombo, ukiangalia una masufuria ya chakula. Nikasema nije kujaribu bahati yangu hapa, maana mimi hata ukinipa kazi ya kusambaza chakula tu, mradi nikapata pahali pa kulala na chakula, na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii zote.
Kwamba unaona mimi sijielewi. Wewe ulitokaje kijijini ukaja mjini hujui pa kufikia?
Amna mama yangu, yaani nilidhani maisha ya mjini ni rahisi sana kuliko kijijini, lakini nilivyoanza na mambo yaliokuja kunikuta da, ni vitu viwili tofauti.
Shida nyinyi mnakujaga kwa sura za upole, mnajifanya mna shida, mnahitaji kusaidiwa. Mwisho wa siku mnaishia kutuibia. Wezi.
Sidhani kama wote tupo hivyo. Yaani unaniona mimi hivi nilivyo, sina shida yoyote na kuahidi, wala sina tabia za udokozi. Nikipata tu chakula na pahali pa kulala, mimi mbona sina shida?
Una uhakika na unachokisema?
Mbona sina shida mama, mwenye utanipenda
Haya basi, kama una uhakika, mimi nafikiri kazi umepata.
kweli.
Kazi umepata. Hebu malizia hivi vyombo basi.
Sasa hivi?
Tutayazungumza mengine, nioshe hivi vyombo kwanza.
Haya, sawa
Leta begi yako. Vitakate.
sawa.
Nimekumisi. Sasa ndo nini? Mbona kama uko sawa? Yaani mimi nakuja kwa furaha, lakini wewe hata unipokei. Yaani kama najipendekeza. Hapo sasa ndo kukelana. Au unamwaza huyu mwanamke wako? Yaani mimi nitegemea kutoka kwa huyu mwanamke si tutakuwa na furaha, tutakuwa na amani. Mbona au nifanye mimi niwe na furaha lakini? Mbona jitahidi kufanya kila kitu ili wewe ufurahi?
Mke wangu, leo sijaenda kazini. Nimesema nikae hapa nyumbani ili niweze kujitafakari, kwa sababu najiona kabisa sina furaha. Nahisi nafsi yangu haiko sawa.
Najiona kabisa kwamba uamuzi niliochukua sio mzuri kwa Mai.
Nini? Umeona? Yaani yale yale niliyokuwa nikiyawaza, eh? Ndo hayo hayo unayoyaongea. Hivi kweli Twizy unajisikia vizuri unavyoongea au unaongea tu ili mradi? Yule mwanamke ni nani kwenye hii nyumba? Yaani licha ya yote ambayo ameyafanya mabaya, machafu, huyaoni. Tumemkuta na hilizi, bado inatugombanisha kwenye ndoa yetu, lakini bado unamtetea na kumkumbatia.
Mungu pia huwa anatufundisha kusamehe.
Kwa hiyo
Mai bado anahitaji msaada wetu.
hey, Twizy nataka yani Twizy hujui kunifanya mimi nikuwa na furaha. Kwa nini lakini unapenda kuniumiza lakini? Eh? Kwa nini upendi mimi niwe na amani hata kidogo? Sasa najitolea kuwapa watu misaada. Kwamba mtu yoyote akiwa na shida huko barabarani tutamuokota na kumleta hapa ili tumsaidie. Sinaongea na wewe Twizy.
Mke wangu, mimi kubaki hapa nyumbani nilikuwa nahitaji utulivu ili niweze kutafakari mambo yangu vizuri.
Wapi tena? Hey. Wewe.
Hiyo hela ya mauzo iko wapi? Shilingi ngapi hiyo?
3,000.
3,000?
Hey.
Chakula kipo kimeisha.
Chakula bado kipo.
Usiniambie biashara imekuwa ngumu. Umenielewa? Mimi nilishakwambia mambo ya wiziwizi siyataki. Sitaki kabisa mambo ya wiziwizi. Unauzaje 3,000?
Lakini mama, mbona mimi sijaiba hela yoyote? Ni hivyo tu nimeuza sahani mbili leo.
Usiseme hujaiba. Mimi sijawahi kuwa na mauzo ya sahani mbili. 3,000? Asubuhi mpaka saa hizi uze 3,000? Ah, 3,000 hiyo tunaifanyia nini? Eti wewe nakulipa nini kwanza? We Mai.
Basi tungesubiri mpaka jioni, huenda wateja watakuja mama, maana chakula bado kipo.
Sasa ni hivi, kesho ni yako. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nataka hiyo hela hiyo, si ndio umeuza? Inunue kila kitu, mchele, mboga na kila kitu. Ole wako nikute kuna dosari.
Si 3,000 mimi nanunua nini kesho jamani? Si lawama hizi.
Wewe dada, wewe dada. Saidia maji ya kunywa. Na ugali wa leo mdogo sana mpaka nakomba hivi. Wewe dada, mimi naondoka.
Hela wangu sasa.
Sisi mwenyewe hapa mwenye banda anatujua, yule mama Kiaki anatujua sisi hapa tunakulaga tunaondoka na baadaye tunakuja tunalipa. Au wewe mgeni hapa?
Amna, sasa kakaangu wa mazoea yenu na hii biashara ya watu, mimi mgeni hapa.
Mwambie mama Kilika mimi nimekuja kula digo. Wewe mwambie. Umesikia wewe dada?
Lakini huo sio ustaarabu jamani, mbona kila kitu.
Haya ndio mauzo yote.
Eh.
Mbona kama yamepungua? Asubuhi umekula nini?
Asubuhi nilikunywa chai na chapati mbili.
Mchana nikachukua sahani moja ya wali.
Hivi aliyekwambia wewe unakula kabla ya kufunga biashara nani? Nani aliyekwambia unachukua chai na chapati asubuhi unakaa chini unakula? Hivi ule asubuhi ule mchana unatarajia mimi nitapata nini? Huu mgahawa ni wa kwenu? Yaani wewe kila siku ni kesi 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 kesi. Oh, mara mteja sijui kasema ataleta namjua. Mimi sina mtu nayejuana naye hapa. Sina naye share naye huu mgahawa. Mteja akila ni alipe. Wewe unaagizaje asubuhi mchana unakula humu? Eh? Nisije nikasikia tena nikakuta hesabu imeenda tofauti eti kwa sababu umekula. Sasa ni hivi, nakukata kwenye lako.
Sawa, hamna shida.
Tena kukusaidia nakupa buku tu ili ujifunze. Shika. Wewe huwezi ukala asubuhi mchana. Huko kwenu hapa. Huu mgahawa kwenu. Najua mimi nimetokea wapi mpaka nimepata huu mgahawa. Hiyo biashara siitaki. Mwanzo na mwisho. Ukawa unanitia hasara kila siku.
Basi mama, naomba unisamehe.
Huwezi ukawa unanitia hasara kila siku.
Mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha, Baba nione.
Mke wangu, unajua baada ya muda mrefu sana sasa hivi natamani tuweze kupata mtoto.
Kweli babe.
Yes.
Unajua nini mume wangu? Yaani katika siku ambazo nilikuwa natamani tukae tuongee vizuri, nafasi nilikuwa naitamani kwa muda mrefu. Unajua mimi furaha yangu ni kuona wewe pia una furaha. Ehe. Nilikuwa natamani tupate mtoto gani? Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu. Unajua natamani tupate mtoto wa kiume. Tupate mtoto wa kiume.
Kweli. Msumbufu, achana naye.
Sawa. Tufanye hivi. Kuna utaratibu ambao huwa unaambiwa ukiufuata unaweza ukazaa mtoto ambaye unamhitaji. Yaani I mean, kuna siku sijui madokta ndo wanajua. Kwa hiyo na suggest kama tutaenda hospitali kesho asubuhi tuweze kupewa utaratibu ili niweze kupata hiko ambacho nakitarajia.
Wow. Unajua leo ni siku yetu ya kufurahi, kwa hiyo nisingependa usumbufu wa namna yoyote. Si unajua mume wangu mimi ninakupenda afu nimekumisi. Siku zote tumekuwa tunapeana mapenzi ya kibabe tu.
Pokea simu. No, pokea simu.
Babe, please. Achana nao bwana.
Mpokee, msikilize.
Ananidai. Mume wangu, achana naye. Babe.
Hello, baby. How do you feel? Today nilikuwa natamani sana kukuona. So, niko free sana. Natamani nikuone mpenzi wangu. Naamini kwenye jioni hivi kupata bia, tule nyama, kila kitu kama unapenda pia kuona. Hello? Na
Nakusikia.
okay, natamani kukuona mpenzi wangu.
Ah.
Yeah, vipi mbona kama uko na mume wako hivi? Okay, I love you so much, baby.
Aya, sawa mwisho. Nataka kwenda chooni, mkojo umenibana. Baby please. Mimi simjui huyo, labda tu kakosea namba. Mimi nahisi itakuwa ni mama. Please mume wangu, unajua mimi siwezi nikakusaliti. Mimi nakupenda sana mume wangu. Tafadhali. Please. Usinifikirie vibaya. Haki ya Mungu, babe, unanijua mimi mke wako, mimi sijawahi kukusaliti hata siku moja.
Niache.
Msinipige jamani. Msinipige.
Sasa nini mimi? Umefanya mpaka nimemfukuza msichana wa kazi hapa ndani. Kumbe unanisaliti.
Hapana, ni mama huyo.
Kwa nini unanisaliti? Kwa nini unanisaliti? Kwa nini unanisaliti?
Nisamehe. Sitarudia tena. Nisamehe. Mami.
Kimya.
Mangu. Mangu anaenda. Sasa unaenda wapi? Ah, kwa nini mimi jamani, kwa nini? Leo tu nimepata furaha yangu lakini tayari mmangosha. Jamani, kwa nini leo umepiga leo? Ah. Leo tu ndo nilikuwa nimepata furaha yangu kweli. Ah.
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili, nashindwa. Malipo duniani ahera kuhesabiwa, imenishuka yangu imani, dunia imenielemea, nateketea mwenyewe. Ama kuna ubaya kwa mtu nimetenda, mbona nilikuwa sawa, kuna siri. Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili, nashindwa. Malipo duniani ahera kuhesabiwa, imenishuka